Mmevifunga, hakikisha mna spare zake. Spare zake ofisini, sio spare zake makao makuu, wala sio spare zake kwenda kusubiri kwenye viwanda. Hakikisha kwenye ofisi yako una spare, kwenye ofisi zako zote za wilaya. Na mimi mheshimiwa mkuu wa mkoa nitakapopita mara nyingine nikukagua hivi vitu vipo au havipo. Kwa sababu nimetoka Kidatu hali ni hiyo hiyo. Nimeona zile kebu hazipo. Ukiwauliza tumeshaagiza, ikishaagizwa miezi sita, miezi sita mwananchi anahangaika. Kumbe ulilijua ungeweza kuviandaa. Kwa hiyo hakikisha hivi vifaa vinapatikana vipo, viwe ofisini kwako, ikitokea hitilafu unachukua na kufunga. Lakini na wananchi watangazieni kwamba tunafunga leo na kesho. Sio tunazima tunakwenda kufanya matengenezo, halafu hamuwaambii lini mnarejesha. Badala ya kufanya matengenezo kwa siku moja, wanajua mnatengeneza wiki nzima. Unapotoa tangazo la kwamba ndugu zangu tunafanya ukarabati leo, zungumza na hadi lini, ili mtu ajipange ni leo tu au na kesho. Sasa TANESCO mmezoea kutoa matangazo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa anasema leo tunakata umeme, tunafanya marekebisho hapa. Hawasemi tunarejesha lini. Lakini na siku ikifika muambie kwamba tumeshakamilisha, wajue tumekamilisha. Kama kuna tatizo liwe la kwako. Mpaka wananchi wanahesabu umeme katika mara 10, mara 20 kwa sababu ya kutofunga vitu kama hivi. Nataka meneja ulisurvey kwenye wilaya zako zote za Mtwara na MD, kwa sababu uko hapa, elekeza ma MD wenzako wale wa distribution wakafanye kazi hii kwenye mikoa na wilaya zote, ili tuondokane na kukatika kwa umeme katika baadhi ya maeneo ambako hivi havijafungwa. Na hii ni maeneo mengi inavyoonekana, kwa sababu kelele za namna hii ziko mingi. Kwa hiyo miezi mitatu MD ichukue kwenye ofisi zako zote za kanda, za wilaya, za mikoa, wakafunge hivi vikata umeme inapoleta shida na kuzuia madhara makubwa kwa baki eneo hako. Lakini pia inawasaidia kuwa na umeme muda wote ukishavifunga. Na tunataka Watanzania wanataka kuwa na umeme muda wote. Kwa hiyo kafungeni hivi vitu. Na bahati nzuri vinatengenezwa hapa nchini. Sasa nisije nikasikia nimeagiza mkavifunge mvitoe nje ya nchi. Vitoke hapa hapa nchini. TANAREC vipo, Matikebo wanavyo, karibu makampuni wengi wanavyo hapa. Kwa hiyo miezi mitatu mjipe zoezi hilo la kuhakikisha maeneo yote yenye miundombinu inayohitaji kufungwa hivi vitu. Vinaitwa Kiswahili nini? Kiswahili chake. Kiswahili hamna.
Vidhibiti.
Vidhibiti nini umeme? Vidhibiti umeme, si ndio? Aite hivyo tu. Vifungwe maeneo yote kwenye mikoa yote. Kwa hiyo miezi mitatu MD lisimamie.
Mimi nafikiri tumeona kuna mkanganyiko wa lugha hapa. Wataalamu wetu wanajua kwa Kiingereza ni automatic sijui nini auto recloser, lakini maana ya mashine hizi ni kwamba zinazuia madhara ya tatizo la umeme lililotokea lisiende kwenye maeneo mengine.
Auto reclose.
Kama tatizo limetokea Msijute, inabaki ni Msijute peke yake, lakini sio kuathiri Mikindani, sio kuathiri Ufukoni, sio kuathiri mjini.